What a day. Itifaki imezingatiwa mheshimiwa.
Bila shaka.
Kwa mara ya kwanza kabisa Big Chawa na Tulia Ackson. Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sema cousin.
Cousins, labda niseme binamu.
Ehe. Mheshimiwa, mimi nimefurahi sana kukutana na wewe kwa mara ya kwanza kabisa 2020 na ndio mwaka wetu, si unajua? Ehe, niambie kwanza mipango ikoje?
Mipango iko mizuri, tunamwomba Mungu atupe afya na uzima.
Nimefurahi tumepiga story kidogo pale, umenigusia kuhusu zile moment unasikiza nyimbo za Professor J, albamu yake ya Machozi Jasho na Damu, ulikuwa high school kumbe.
Mheshimiwa anafanya vizuri sana kwa kweli. Anawakilisha vizuri.
Ngoma gani unaikumbuka kutoka kwa Professor J, mheshimiwa saizi?
Zari la mentali.
Ehe, kwa sauti hiyo hiyo nzuri.
Ehe.
Unaweza ukaimbia chorus za mimi nitaimba sauti ya pili.
Hapana, siko vizuri sana leo na mafuafua kidogo. Zari la mentali limetokea wakati mimi nina njaa.
Mental. Ehe. Tulia Ackson, niambie kuhusiana na kitu ambacho ukipendi kabisa kwa wasanii wa Bongo Flava unabidi ukifanyie kazi 2020 ndio hii hapa.
Siwezi kusema sikipendi, labda niseme changamoto wanazozipitia. Kwa kweli, kwa ujumla wanafanya vizuri, na nikisema kuna kitu sikipendi, labda kwa ajili ya ushauri, ningependa sana yani wawe wanafikiria maisha ya baada ya huo usanii, kwa sababu si kitu ambacho kinadumu sana, na kama kawaida, unajua mziki kuna wakati utakuwa vizuri, kuna wakati unaweza kuwa umeshuka. Sasa wakati ule ukiwa vizuri ni wakati ambao unatakiwa kutengeneza maisha yako ili baadaye usije kuwa mazingira magumu sana, kwa sababu wapo wasanii wa zamani ambao ukiwatazama unaogopa kabisa, ni kwamba da, yani mtu huyu alikuwa msanii mkubwa lakini mambo hayajaenda vizuri.
Unapokuwa uwanjani kwa zile game za Simba na Yanga, wewe unashangilia timu gani pale?
Nashangilia zote kwa kweli, timu zote zangu. Mimi ni kiongozi wa wote, kwa hiyo timu zote zangu.
Hujawahi kujisahau siku moja goli limeingia hivi kusema oyo Simba umetisha?
Mimi nafurahi magoli yakifungwa vizuri. Yakifungwa vizuri. Kwa hiyo mchezaji yote akifunga vizuri mimi nafurahi.
Saizi kuna mabinti ambao wanafikiria kwamba njia rahisi ya kuwa mkubwa maarufu ni kupiga picha, kutrend, kwenda viral na kuwa star. Ndio tatizo jipya hilo mheshimiwa, kama ulijui. Wewe ushauri wako na unahisi kifanyike nini kutoa hiyo mentality kwa watoto wa kike?
Mimi nadhani sisi ambao tumewatangulia tunatakiwa kubadilika ili wao wafahamu kwamba si lazima kufanya hayo mambo pengine ambayo yangeitwa kwa kirahisi ya aibu ili uweze kufanya vizuri huko mtaani ama watu wakufahamu. Hapana, unaweza kufanya mambo ya heshima kabisa na watu watakuheshimu na watakufahamu. Kwa hiyo si jambo jema, lakini ukisema utazungumza nao tu wao, wanaweza wasikuelewe, lakini ni sisi sasa tuliowatangulia kufanya mabadiliko ya namna tunavyopata huo umaarufu. Unaweza ukazungumzia wasanii wa Bongo Flava wale ambao wameshatangulia huku ambao ni wasichana, waangalie maeneo gani ambayo wanaweza kubadilisha ili watoto basi wajifunze yale ambayo tunayatarajia kutoka kwao au watakapofika umri wetu. Lakini vivyo hivyo kwa Bongo Movie waangalie namna ambayo wanaweza kufanya vizuri zaidi ili watoto wetu wa kike wasiangukie huko ambako na wao pengine wakitazama nyuma wanajaribu kuona na wanaona ni vitu ambavyo wasingependa watoto wao wa kike wavifanye.
What a woman, Dr. Tulia Ackson. Tu flashback uliniambia memory zako form 2 ulikuwaje, form 3 kule O level?
Kawaida tu, lakini sikuwa ni mtu ambaye pengine labda niseme sikuwa ni mtu ambaye maisha yao yanapitia hizi changamoto ambazo wengine wanazipata. Mimi nilikuwa ni mtu wa masomo kanisani basi.
Nimefurahi sana kukutana na wewe mheshimiwa.
Shukrani.
Thanks a lot. Get blessed.
Haya.
Nimekwambia upepo kule ni mzuri. Leo nasoma.
Asante sana.